Pata matunda, pata matunda, pata matunda.
Nimerudi nao. Yeah, oh, oh. Yeah, oh, oh, oh. Nimerudi nao. Tamaa yoyo.
Hodi! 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 Wenyewe! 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 Hodi! Wenyewe! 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 Mdogo wangu, umeona nini mdogo wangu? Mdogo wangu, umeona nini? Na umefanyaje brother?
Ameanguka tu pale, ndio nikamsaidia kumleta hapa.
Unachokiongea?
Ndio brother, na hakika.
Okay, sawa, hebu msaidie mpeleke hospitali.
Brother.
Ah, niambie.
Shwari.
Fresh.
Kama tumekutana tena bwana.
Eh, awamu ya pili tena.
Kweli, lakini nakumbuka muda ule hatukujuana kwa majina.
Ah, mimi jina langu naitwa Craft.
Oh, Craft.
Sijajua mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Frank.
Ah, Frank.
Yes, Craft. Kumbe wewe chumba chako hiki.
Eh, chumba changu.
Sasa muda wote nakutaga kufuli tu, labda unakuwa kwenye nguo zako nini.
Lazima mfumo na nini toke lazima sababu unakuta labda kufuli hapa ndio na. Eh. Sio mwenzangu unasomea?
Mimi hapa nasomea engineering.
Ah, mimi nasomea kozi hiyo.
Naona nasomea engineering.
Eh.
Wow. Hii ni jambo zuri. Kama mimi nanishinda jambo fulani na kuuliza wewe. Wewe pia nakushinda jambo fulani unaniuliza mimi, tunasaidizana fresh kijirani au vipi?
Huko penyewe sawa, usijali.
Sana. Niko ndani kwa.
Haina noma.
Kuna bajaji hapo ya jirani hapo. Hebu tuchukue.
Kapteni! Kapteni! Jirani!
Eh, nini tena? Jamani, vipi? Vipi jamani?
Mgonjwa.
Jamani, jamani.
Pita kuko wazi. Brother Craft.
Eh, bwana Frank.
Tupo brother.
Asante.
Fresh.
Poa.
Tupo bro.
Asante. Naona weekend ndio maana.
Hivyo yani sikuwa na nini, kaona nipumzike ndani.
Sawa sawa.
Yeah, jina weekend hii sina pa kwenda.
Ah, mimi nimekutembelea.
Ndio.
Jana, tuseme jana mwalimu alifundisha sikuelewa kabisa hata kidogo.
Ah, ile topic kuielewa?
Eh, sikuielewa kabisa. Naomba unisaidie.
Naona kila taratibu ya matibabu imeshafanyika. Sasa nilikuwa natamani kufahamu zaidi nini kilitokea mpaka kufika mazingira haya, kwa sababu sijaelewa kabisa.
Kaka, kama jinsi nilivyokuambia, mimi nilikuwa katika mizunguko yangu ya kufanya biashara. Ghafla hasa katika pita pita yangu hapo ndio nikamuona dada yako amedondoka, ndio katika ile hai hai na hatihati ya kutafuta msaada. Hakuna kingine kaka.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Lakini samahani, nilikuwa nataka angalau tufahamiane kwa majina, kwa sababu umetenda jambo kubwa mno, yaani zaidi ya utu.
Sawa, ni kweli ni vizuri kufahamiana. Mimi kwa majina naitwa Gege Master, ila sio master sasa ya ngumi, watu tu ndio wanapenda kuniita Gege Master.
Sawa kaka Gege, nimekuelewa. Ndio maana sio kwamba ukikuta Gege Master ndo master kweli. Kuna majina mengi yanatumika lakini hayana uhalisia ndani yake. Kuna watu wanaitwa wafamaji, lakini sio kweli wafamaji. Hawezi kukata mawimbi ya bahari wala maziwa wala maji hata ya mito, lakini wanaitwa wafamaji. Kwa hiyo Gege Master ni jina kama jina jingine tu, ila nashukuru kufahamu. Hata mimi mwenyewe kwa majina yangu
Yaani jana hivi topic hii hapa ilikuwa nazungumzia ni two way one gang, sawa? Yaani ni mfumo ambao ni wa nani hii switch lamp mbili ambazo zinawasha taa moja na inaweza ikawasha zaidi ya hiyo taa na au zikawa zaidi ya hizo switch mbili. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huu mfumo unakuwa uko the same kama hii hapa hii motion sensor. Japokuwa hii motion sensor yenyewe inakuwa haina switch. Sawa, inategemea na movement yako wewe mwenyewe na kutokana na sehemu ambayo utaifungia, utataka kama ni ulinzi, unaweza ukaifunga kama mlangoni hapo, ili mradi mtu akipita pale inatoa kama ishara au alarm fulani. Yeah.
Hapo nimekupata kabisa.
Umenisoma?
Nimekusoma kwa sababu jana ilikuwa naingilia hapa inatokea huko.
Iko hivyo. Au ulikuwa na stress nini?
Hamna. Sema tu jana nilikuwa nimevurugwa kidogo, so mambo ya kawaida lakini.
Kweli ndio binadamu wenyewe.
Labda mambo hayo ni ya kitambo wewe eti.
Kusema kweli hii hapa mimi sio issue ya kwanza kufanya hapa. Ina maana kwamba huwa nikiwa nyumbani kule naenda na mafundi. Ya kwa hiyo ninakuwa na kama na kauzoefu fulani.
Asante sana. Nikikwama tena mara ya pili lazima nikutembelee.
Karibu brother, karibu brother.
Asante sana.
Yaani wewe hapa hivi kwa shida yoyote wewe nione. Si hapa hivi tushakuwa ndugu tayari.
Sawa. Ni kweli.
Tushakuwa ndugu.
Mkiwa mnaishi sehemu moja ni ndugu pia. Yaani tuseme ni ndugu kabisa, sababu kuna tatizo linaweza kutokea kwangu, wewe nitatulia, na wewe tatizo likitokea kwako, wewe nitatulia.
Fresh bana, mimi najisikia kama na usingizi fulani, naomba nipumzike. Endelea kupitia mwanangu.
Haina noma.
Kuwa huru kabisa bwana.
Haina noma.
naitwa Kapoli. Ndo naishi hapa nyumbani na mdogo wangu.
Oh, Kapoli. Sawa kaka, mimi nashukuru kuwafahamu, ila nilikuwa naomba ruksa kidogo, maana nilikuwa nahitaji niende nikaendelee na biashara yangu. Si unajua kidogo kaka, maisha.
Hili unaloongea liko sawa ndugu yangu Bwana Gege, ila uhalisia kwa kuwa umeshafika ndani ya nyumba hii, nahisi utapata kitu zaidi ambacho ungeenda kukizungusha mtaani, kwa sababu naona umefanya zaidi ya utu. Sasa siwezi nikaruhusu hili jambo unalolisemea mimi kwa muda huu niweze kulihusu tu lipite ili mradi bila kutoa fadhila zangu juu yangu. Wanasema linalowezekana muda huo huo lifanyike muda huo huo. Ndio maana nikasema hivi, kwa muda huu itabidi kwanza utulie hapa nyumbani, halafu hiyo biashara utakuja kwenda nao siku nyingine, ila kwa leo nakuomba nirudishe fadhila zangu juu yako kwa ulichokitenda kwa mdogo wangu.
Shukrani sana kaka, ila nilikuwa naomba, kwa hiyo usijali, mimi nilichokuwa naomba tu ni ruhusa yako, hamna shida, tutaendelea kutembeleana kama nikiwa siku napita kwenye biashara zangu, toka napita hapa nawasalimia. Mimi nilikuwa naomba tu ruhusa niende, ondoa hofu katika hili. Asante sana.
Unajua kaka Bwana Gege, wewe unalichukulia ni swala lidogo, lakini umeonyesha utu, yaani ni zaidi ya utu. Kwa hiyo nakuomba uliteni hata kidogo ndani ya nyumba yetu.
Basi sawa,
Nashukuru sana kwa ombi lako ndugu yangu Bwana Gege. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana jamaa yangu.
asante.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, bwana Junior.
Junior bwana.
Ah, safi. Vipi?
Ah, fresh.
Kama relax hapa.
Kama kawa bwana. Kama kawaida. Kiti hicho mwanangu.
Sawa mwanangu. Ah, hatari sana. Na mmechili hapa mzee.
Mwanangu, si unajua ni weekend hilo.
Au sio? Mzee wa pepa. Da.
Pitia pitia bwana kaka.
Nakubali.
Junior.
Ya mwenyewe kabisa hujakosea.
Sawa sawa.
Vipi bwana Frank?
Ah, fresh.
Upo umechili kinyamwezi.
Hivyo ni vipi ulikotoka?
Ah, nimetoka good mzee wangu. Sasa nilikuwa mageto hapo mzee, sasa nikapiga mahesabu kwamba hapa ni leo ni siku ya weekend. Sasa nikawa niko sina vibe kabisa, sasa nikabidi hapa nimtafute rafiki yangu tukaruke kwanja leo, si unajua?
Ah, see. Afu jue mimi nzako squatter na idea.
Ah, sasa utakuwa una idea vipi mzee wangu wakati unajua leo ni siku ya
Sema sana mwanangu wa faida. Sasa kwani hapa si nitakuwa nimetisha tu fresh.
hiyo utisha wewe, leta vesti tu fresh tuchane nyavu.
I see, jamani. Junior, Frankie. Mimi rafiki yako nimekutembelea hapa ndugu yako, nimetoka kwangu kule nimekuja hapa, nilikuwa nafikiri labda tutaendelea kupitia pitia. Sasa hivi unajiandaa kwenda kutoka viwanja. Hatujaja masuala ya starehe hapa ya viwanja, tumekuja kusoma. Wazazi wetu wametuleta hapa kwa niaba ya kusoma ile nadi tuje tuwasaidie mbeleni. Unasikia Frank, nachokuambia Junior? Nachowaambia hapa mtakuja mnikumbuke mbeleni. Wazazi wetu tunatakiwa tuje tuwaone maua yetu. Tunafeli wapi sisi vijana? Tusipende starehe. Frank, rafiki yangu, ndugu yangu. Wewe sasa hivi umeshakuwa ndugu kabisa, sio rafiki yangu, ni ndugu yangu. Junior, wewe ni ndugu yangu, sio rafiki. Tusomeni, tupigeni pepa.
Sikiliza bro, sawa? Hii hapa inapokuja ni sehemu ya masomo na maisha binafsi, usivichanganye sehemu moja, sawa? Ni sawa unavyosema kwamba wazazi wanatulipia ada, sijui ni vipi, freshi. Sisi hatujakuzuia wewe kusoma ndugu yetu, sawa? Sisi au niseme kwa mfano mimi hapa nisije nikamsemea mwenzangu, sawa? Najua anachokifanya, sawa sawa. Kwa hiyo sikupe tabu mimi kutoka na kwenda kula bata sijui ni nini, kwa sababu ndo umri wenyewe. Hakuna umri mwingine nitasema nije nifurahie ujana tofauti na huu. Sasa unavyoniambia masuala ya kungoja ngoja ngoja umiza matumbo shekhe.
Hilo ndo neno. Poa. Yesi ni mzee wa pindi. Mwacha apige pindi.
Sikilizeni, niwaambieni. Huu ushauri naowaambia mtaukumbuka, lakini muda utakuwa umeshapita.
Hayo ni maneno ya mzee Nyerere babu. Namuelewa kweli huyu jamaa.
Huyu jamaa sina kwa kama medata fulani.
Alafu isitoshe sasa anakuwa kipasta pasta nini alafu ile hasa mimi niache kwenda kupiga dundo mzee kwa sababu ya maneno wewe wapi? Toka darasa la kwanza mzee napiga pepa. Wewe bufungasha huo. Wewe kama vile funguo za ghetto si ndio hizo? Tuchane nyavu.
Mwenzetu.
Haikatai katox.
Sasa Bwana Gege,
Naam kaka.
naona tumeshapata tayari chakula cha usiku. Sasa muda ule mchana tuliongea tu juu juu kwa sababu kulingana na kitu kilichokuwa mbele yetu kwa muda ule. Lakini kwa sasa hivi natamani kufahamu zaidi. Hivi wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Geita.
Oh, mwenyeji wa Geita. Kwa ulikuwa unajishughulisha na issue gani kabla ya kufanya hii kazi unaifanya sasa hivi?
Yaani kaka Kapoli ni story ndefu kidogo, ila nitaifafanua japo hata kwa ufupi. Mimi ni mwenyeji wa Geita kama jinsi nilivyokuambia. Nimetoka tu kwa nyumbani kijijini kutokana na maisha ni magumu, nikaamua nizamie kwenye mji wa Shinyanga. Na ni katika ile hali ya kupewa tumeelekezwa kwa kwamba mkoa wa Kahama, ni Kahama iye. Kahama ni mji ambao ukiwa upo serious na maisha inaweza ikawa ni rahisi kupata kidogo mafanikio. Ndio nikajitosa tu kuja huku, sina mwenyeji yoyote. Ninapolala tu kwenye ni tabu, popote nitakapoona mimi nalala, ila kuna sehemu ambayo nimeshaomba, huwa nalala tu nje kibarazani. Asubuhi panapokucha naingia mtaani kutembeza matunda yangu, jioni nikirudi najihifadhi pale pale kwa ajili ya kusogeza siku, maana kazi nimetafuta sijapata mafanikio yoyote. Ndio story yangu fupi hiyo, Blaza Kapoli.
Da. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Lakini hamna shida. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba jisikie uko nyumbani. Na siku zote kwenye maisha hamna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya, hata siku moja. Kila kitu kinatokea kikiwa na sababu zake. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu.
Sawa kaka.
Sasa ndugu yangu Bwana Gege,
Ndio. Ndio Blaza Kapoli.
kwa sasa hivi najua umetoa kitu ambacho ni cha maana sana kwangu na kwenye maisha yangu. Bila wewe nahisi mdogo wangu sijui kwenye hali gani, lakini yote yameshapita. Sasa hivi tunaangalia kilichoko mbele yetu, si ndio? Kwa hiyo natamani sana uwe sehemu ya familia yetu, na pia ikiwezekana kabisa nikutafutia hata kazi ya kufanya mjini. Inaonekana kabisa una kazi ya kueleweka. Ili nikutafutie kazi mjini humu, ili mradi unakaa busy na wewe ukitafutia riziki zako. Sawa ndugu yangu.
Haina shida kaka. Nashukuru tena, nitashukuru sana kaka. Nitashukuru sana kaka.
Sasa naona muda umeenda kidogo kweli. Nitakuwa kesho kuwahi kuamka kwa ajili ya kazi za ofisini huko. Sasa nikakuonyesha sehemu ya kulala ili na wewe upate kupumzika ili tujiandae na ratiba za kesho. Sasa Gege,
Ndio Blaza Kapoli.
naomba unifuate nikuonyeshe sehemu ya kupumzika ndugu yangu. Sawa?
Poa. Nani? Nakusikia. Nani?
Jamani, Frank, ina maana kuna namba yako kuisave?
Johari.
Ah, Johari.
Yeah, oh, yeah, oh, tamaa yoyo. Nimerudi nao. Tamaa, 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 tamaa ni nini nauliza? Tamaa, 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 tamaa ni nini nauliza? Maneno ya wahenga walisema, tamaa mbele, mauti nyuma, mauti nyuma. Leo hii siamini livyotoka soka na vyorudi, nimelowa chepe mikono nyuma, mikono nyuma.